Mbunge nimemsikia mara kadhaa akilalamika wizi kwenye hospitali hii. Ni kweli na ninazo taarifa. Mheshimiwa Mbunge alilalamika sana bungeni kuzungumzia wizi unaojitokeza mara kwa mara. Ulishasema kumeletwa vifaa vya tiba, vyote vikaibiwa, vikaletwa vingine, vyote vimeibiwa, lakini hospitali yenyewe toka imejengwa haijaisha. Bunda kuna shida, na ndio kwa sababu nimeagiza leo tuwe na kikao cha watumishi wa serikali niwaambie tatizo lao, na kama kuna yeyote ambaye bado ameendelea kuwepo na amehusika kwenye mambo fulani ya wizi, hatua kali tutachukua juu yake. Hatuwezi kudhibiti tabia hii kama hatua kali haiwezi kuchukuliwa. Fedha hii inayoletwa kwenye halmashauri yenu ni kwa maslahi ya wananchi na ni fedha ya wananchi. Sisi tumepewa dhamana ya kuitunza fedha hii, kuisimamia fedha hii na kuhakikisha inatekeleza miradi fedha hii. Ni lazima tutende hayo, na wala fedha hizi hazijaja kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo tutakutana kwenye kikao cha wafanyakazi wa ndani kueleza tatizo hili. Nalijua kuna hatua kadhaa za awali ambazo mkuu wa mkoa amechukua, na baada ya kupeleka vifaa vya awali, na hiyo ilikuwa muda mrefu zaidi, tumeamua kumleta mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ambaye alikuwa Musoma mjini, na tukamhamisha hapa tukampeleka wilaya Ngumu. Amemudu, tumemleta hapa akomeshe wizi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na wewe umetangulia pia, mbona mmekimbia mbio? Mbona mnakimbia mikutano? Ameenda pale mkuu wa wilaya huyu ambaye tumemleta Bunda yenye halmashauri mbili zenye mgawanyiko usiotazamika, lazima afanye kazi kubwa ya kupita maeneo yote, kulia, kati na kushoto, ili aone shughuli zinakwenda, na atasimamia hiyo hospitali ya wilaya mpaka ikamilike. Na tumempa fursa na kibali cha kuchukua hatua kwa yeyote ambaye atakuwa anatumia fedha za serikali kwa maslahi yake. Tunahitaji kuona ujenzi wa miradi ya maendeleo unasimamiwa vizuri, na mkurugenzi umerudi. Hospitali yetu ya wilaya ina shida kubwa, na wewe ni mzoefu kwenye ukurugenzi, hakikisha unakomesha tabia ya miradi kutokamilika kwenye halmashauri yako, na ni miradi mingi, na tutakwenda kuwaambia pale watumishi wenzio wote kwenye kikao cha ndani cha watumishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Getere, tumeshachukua hatua ya kuleta mdhibiti, lakini pia kikao cha leo kitaeleza kutoridhishwa kwa serikali juu ya tabia ya watumishi wa halmashauri hii kupoteza fedha za mapato ya ndani, kutotekeleza miradi inayoletwa hapa na serikali, na kwa maana hiyo hawatekelezi vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huo ni mgogoro mpya. Ndugu wananchi, eneo hili tutakwenda kulizungumza pale kwenye kikao cha watumishi. Milango ilipotea, madirisha, milango iliyopo mingine imepinda, hakuna, hawazingatii ubora kabisa, na mkurugenzi yupo na mainjinia wapo kwenye halmashauri. Tutakwenda kujulishana huko kwenye kikao cha halmashauri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.